Wilaya ya Babati ni miongoni mwa wilaya vinavyotajwa kuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mkuu wa wilaya hiyo Lazaro Twange, wakuu wa shule za sekondari na mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo kwa pamoja wamekubaliana kuhakikisha mwaka wa 2024 vitendo hivyo kama si kumalizika kabisa basi vinapungua. Mimi ni John Walter. Kataa ukatili, fichua wanaofanya vitendo vya kikatili.
Mimi naitwa Daniel Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini katika mkoa wetu wa Manyara. Leo tumekutana hapa na wakuu wa shule za sekondari kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika maeneo mbalimbali yanayogusa jamii yetu, na moja kubwa kama mlivyoshuhudia hapa ni ugawaji wa vichungi hii ya gesi ambayo ni inasaidia kupunguza katika utunzaji wa mazingira kwa maana nishati mbadala. Na kundi hili la walimu hasa wakuu wa shule ni kundi ambalo ni kioo cha jamii, kwa maana hawa ni walezi wa watoto wetu mashuleni, lakini ni kundi ambalo pia linaheshimika kwenye jamii, ni kama kioo cha jamii. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kuishawishi jamii kufanya mambo mema. Sasa umezungumzia habari ya ukatili wa kijinsia, walimu licha ya kutoa tu mafunzo kwa maana watoto kule mashuleni, ila pia wana nafasi kubwa sana katika jamii ambayo inawazunguka katika kuendelea kutoa elimu, kuelimisha ili kuepukana na ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike pamoja na watoto wa kiume, maana ukatili sasa hivi sio tu wa kike na pamoja na watoto wa kiume. Lakini pia nishati mbadala hii ya gesi itasaidia sana kupunguza changamoto hii, kwa sababu unajua watu wetu wengi kwa sababu wanatumia kuni na kuni zinapatikana katika maeneo ya mbali na makazi ya watu. Kwa hivyo pia kuwa chanzo kimojawapo hatarishi kwa maana ya hatarishi kwa maana ya ukatili wa jinsia, kwa sababu kina mama na wasichana na hata wavulana wataenda kutafuta kuni katika maeneo ambayo ni mbali na makazi. Kwa hiyo usalama unakuwa mdogo pale ambapo mtu anakuwa porini anatafuta kuni kwa ajili ya kuja kupikia nyumbani kusaidia familia. Kwa hiyo nadhani nimelenga kundi hili la walimu ama wakuu wa shule kwa sababu hili ni kundi ambalo linakutana na jamii kwa mapana makubwa, kwa maana wanafunzi, lakini pia na wazazi katika maeneo yanayozunguka. Kwa hiyo naamini katika kikao chetu cha leo hichi kama nilivyosema itasaidia sana kupunguza jambo hili, kwa sababu hawa wanatoa elimu kwa jamii yetu, lakini pia kwa wanafunzi wetu ambao kwa mashuleni, kuwafundisha namna bora ya matumizi ya nishati mbadala, lakini pia kuepukana na ukatili wa jinsia katika maeneo yetu. Asante, jambo hili liko nchi nzima na umetaja eneo langu la utawala kwa maana eneo la ninalowakilisha la Babati Vijijini. Kweli jambo hili limetokea, tumeshuhudia wote, lakini jambo ambalo kweli tunalaani sana na kwa sababu jambo hili linasikitisha, inadhalilisha utu wa mtu, lakini pia inadhalilisha jamii yetu. Kwa hiyo jambo hili nadhani kama nilivyosema, tutaendelea kutoa elimu ya kutosha katika maeneo yetu mbalimbali. Mimi katika ziara zangu nitaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara au yaani jinsi ambavyo ukatili huu unasababisha madhara makubwa kwa jamii, lakini pia kuidhalilisha jamii yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha, na kama nilivyosema linatokea, tuendelee kutoa elimu katika makundi mbalimbali, makundi ya wazee, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, kila mtu aelewe jambo hili kwamba linasikitisha, ili kwa kweli ifike mwisho katika maeneo yetu, kwa sababu halifurahishi, kwa kweli linadhalilisha sana katika wilaya yetu.
Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati, na vyombo vya dola vinachukua hatua. Sasa walimu wana nafasi gani? Walimu wanakaa na watoto wanawafundisha. Moja ya kazi yao ni kufanyia mapinduzi sasa kizazi cha sasa cha watoto ambao wako mashuleni sasa, wakae wakilelewa na wakijifunza kwamba mambo hayo ni mabaya na hayafai. Kwa hiyo tunaamini wakikua na wamepandikiziwa mbegu safi hii yenye ujumbe huu unaosema, tunaamini tutakuwa na kina baba wazuri, tutakuwa na kina mama wazuri, tutakuwa na kina kaka wazuri, kina dada wazuri, watakaokuwa walinzi wa watoto, watakaokuwa walinzi wa watu wazima na watakaokemea, kwa sababu kazi hii haiwezi kufanywa na ofisi za serikali peke yao, polisi peke yake, mbunge peke yake, diwani peke yake. Inatakiwa fikra, mindset za watu wote zibadilike na wote tukubaliane kwamba mambo hayo hayafai. Walimu wana nafasi hiyo niliyoisema, kwa sababu wao ni walimu, waweze kubadilisha fikra na mtazamo wa kizazi kinachokuja baadaye, kwa maana ya watoto wanaosoma mashuleni kwa sasa, ili baadaye tuwe na kizazi kilichostaarabika na ambacho kitashirikiana moja kwa moja na serikali. Kwa kufanya hivyo, tunaamini wote tutakuwa na jeshi moja ambalo litakemea vitendo vya ukatili.
Upi mkakati wa serikali mwaka huu hapa kuhakikisha hivi vitendo vinakoma kabisa katika wilaya ya Babati?
Mkakati ni mkubwa na iko mingi. Moja, Kwanza kwa mfano mimi nazungumza kwangu hapa Babati. Mikakati ya kitaifa inajulikana. Tumemwona waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy amezunguka wakati wa bajeti yake ameeleza. Kwa hiyo mikakati ya kitaifa inajulikana. Mkakati Babati wa serikali. Mimi kwanza nimekutana na waganga wote wa tiba asili, kwa sababu moja ya ushahidi nilioletewa mezani ni kwamba wako watu wanaoamini kwamba wakifanya vitendo vile hasa kwa watoto wachanga wanaweza wakapata mali, na wengine walienda mbali na kuonyesha kabisa, unaona vijana hapa wameibuka ibuka vijana wengi ambao wanaonekana maisha yao ni mazuri, tunawajua, hawana biashara za maana, sio wakulima, hawana mashamba, hawafugi, wamepata wapi pesa? Sasa ukishakuwa na vijana kundi lenye imani hizo ni hatari. Lakini utafiti unaonyesha fikra hizo wanapewa na baadhi ya waganga wetu wa tiba asili ambao naweza nikasema hawaitendee haki kazi hiyo, kwa sababu hiyo kazi hiyo inaheshimika na iko kwa mujibu wa sheria, na ukienda Wizara ya Afya wanadirisha kabisa linalowasimamia wao. Kwa hiyo nilikutana nao wote na kuwapelekea ujumbe huu mzito na kuwaomba msaada wao na kuwaeleza kwamba tutakapompata mtu aliyefanya hicho kitendo asije akajikuta na yeye ameunganishwa kwenye kesi endapo atatajwa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Huo ni mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili ni utoaji wa elimu kupitia dawati la jinsia la Jeshi la Polisi na maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Wanazunguka kitongoji kwa kitongoji, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini tunapokuwa na forum zozote zile, mimi kama mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala, mbunge, diwani, anapokuwa na jukwaa lolote, na ndio maana mfano mzuri umeona leo tumekuwa na jukwaa hili, tumelitumia pia. Jukwaa lolote ambalo tutakuwa na mazungumzo au ajenda yoyote, iwe ni kutambulisha mradi, iwe ni kusherehekea shughuli yoyote ya kiserikali au ya kijamii kwenye nyumba za ibada, ujumbe huu utakuwa ni ujumbe endelevu, na tunaamini kwa kufanya hivyo tayari tutakuwa tunabadilisha fikra za watu kuelewa kwamba vitendo hivyo havifai. Kwa hiyo mikakati mingine ni asili, siwezi kuisema hadharani, lakini itoshe kueleza mikakati hiyo miwili kama ya wazi ambayo watu wanaweza wakaelewa. Lakini chini kwa chini tuna mikakati yetu ya kukusanya taarifa za kiintelijensia na ambazo siwezi kusema mikakati yetu hapa hadharani, na tunaamini mwaka 24 tunataka kama si kupunguza ni kuondoa kabisa vitendo vya ukatili.
Kwa majina anaitwa Fitiaeli Matayo Akio na ni mwenyekiti wa wakuu wa shule wilaya ya Babati kwa upande wa umoja wa wakuu wa shule yani TAOSA. Hii changamoto ni kubwa na ipo kwenye jamii, lakini changamoto kubwa ni kwamba matukio haya yanayotendeka kwa watoto kwenye jamii mara nyingi yanakuwa yanafichwa na hayaibuliwi, na pale yanavyoibuliwa wanajamii wanaibuka kidedea kuyamaliza kinyumbani. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumeweza kushuhudia baadhi ya watoto wanabakwa, kesi inapelekwa ofisi ya kijiji au ya kata, wanajamii wanazunguka, wanalipana milioni, milioni 2, kesi inaisha. Mtoto anaachwa na mimba, mwisho wa siku inakuwa ameshaathirika na lile tatizo linaendelea kujirudia. Na sisi kama walimu tuna nafasi kubwa ya kuelimisha na kazi hiyo tunaifanya. Hasa sisi tunaweza kuhudhuria mikutano ya wananchi kwa maana kwamba wakuu wa shule ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata WDC. Kwa hiyo mikutano inayofanyika kwenye vijiji mara nyingi tunaalikwa na tunakwenda kutoa elimu kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia ambao unaathiri watoto wengi. Mtoto akiumizwa kihisia, akifano akibakwa, ila haiwezi kumuisha kwenye moyo wake, itamuathiri siku zote. Kwa hiyo jamii ina nafasi kubwa. Kwa mwaka 2024 sisi kama walimu tuna mikakati mikubwa. Kwanza serikali ilitusaidia tukaanzisha mfumo unaitwa UWAWA, Umoja wa Walimu na Wazazi. Katika umoja ule wa walimu na wazazi ndiko tunakoshirikiana na wazazi, wanatupa taarifa, tunafuatilia na tunawasiliana na polisi moja kwa moja kwamba tuna taarifa 1 2 3 iko hii na jamii inataka kufanya namna hii, tunaomba dawati la jinsia la polisi liingilie. Na wale watu wanakamatwa, wakiletwa ndani. Mimi naweza nikakupa mfano mmoja tu. Mwaka jana nilikuwa nakamata, nilikuwa na changamoto sana kwenye eneo langu kule, wanafunzi wanatembea na bodaboda na kadhalika. Nilichukua majukumu ya hasira sana, nikawa natembea na panga mtaani kwenda kuwasaka, na wale wahalifu wale niliwakamata nikawaleta polisi. Ile hali imeisha kwenye eneo letu, yani imepungua kabisa kwa wanafunzi, watoto wa shule. Sasa tukiendelea namna ile, tukifanikiwa wakuu wa shule wote Ambao ndio mkakati wetu na tunayajadili kwenye vikao vyetu. Kila mmoja awe na mawasiliano na dawati la jinsia la polisi, pale polisi na ofisi ya kata. Endapo changamoto ile inatokea, tunaivalia njuga, tunalifuatilia kwa wakati na wale watoto wananusurika na wale wanachukuliwa hatua. Tuna kesi nyingi ziko mahakamani ambazo tumeziibua sisi kama wakuu wa shule. Kwa mwaka 24 tunaamini tukaongeza spidi kwa kushirikiana na umoja ule wa wazazi na walimu ambao umeanzishwa unaitwa UWAWA, Parent and Teachers Partnership. Inatusaidia kutupa taarifa mbalimbali zile zilizokuwa zinafichwa kwenye jamii. Tunaamini mimba zitaisha na watoto wataacha kunyanyasika kwenye maeneo yao.